Tunarudi tena kwenye kipindi chetu, karibuni tena kwenye GENN. Tunaendelea na mada yetu ila ile ya ujitambue na umtambue mwenzio. Ni vizuri kumtambua mwenzio, wote wawili mnatakiwa mtambuane, bibi na bwana wote mnatakiwa kutambuana na kufunguka, yani mawasiliano. Mawasiliano ni kitu kizuri sana katika mapenzi. Mawasiliano ni kitu kizuri kwa njia yoyote ile, mimi ninavyofikiri. Na ndio maana watu wanajitahidi dunia nzima sasa hivi kuweka mawasiliano ya njia yoyote. Hata kama mumeo kasafiri, kuna masimu, kuna nini, unaweza ukatext, unaweza ukafanya kitu chochote, lakini mnawasiliana.
8 4.
Sasa haya mawasiliano yamebeba vitu vingi sana, na mojawapo ndio hilo tunaloliongelea leo. Mi nafikiri huko majumbani mnasikia raha kabisa, kama wewe dada au kaka huwa unafanya hilo kosa, unavumilia kwa miaka kadhaa. Nimeshaongea na watu wengi sana kwenye show zangu, ananiambia mimi bwana, yani huwa navumilia tu, huyu mume wangu hawezi kunifanyia hivi, akifika tu ananirukia, anafanya nini. Piga simu, namba yetu ya simu ni 81698606665.
Sasa wewe ushatuita si wanyama, unajua mnyama.
Tupigie, nimeita wanyama, tukizungumzia kwenye science kwamba ni wanyama. Samahani kama kuna mtu nimemgusa jamani, eh? Haya, ndege hawa, labda ungependa njiwa hawa tu, labda ungependa niite hivyo.
Yeah.
Eje, naona umemind.
No, sijamind.
Haya, hebu tuelezee Eje, kweli nyinyi huwa mnaruka tu, unamrukia mtu, umetoka huko kwenye pombe zako unaruka popo, umeshamvamia mtu, una mapombe una nini?
Well.
Hebu tuelezee kweli nzuri au kuna mwanamke yote anapenda hii hali? Pigeni simu pia kina dada mtuambie. Simu yetu ni 816-986-0665. Karibu GENN Radio, ni mimi Dada D wa KC, na ukimsikia mwingine fake. Please piga simu.
Ah, sasa mimi nilikuwa naona unajua hiyo mambo ya kurukiana kama wanyama ile ni generational thing.
Yeah.
Unajua mambo watu wa traditional wa zamani, yaani unakuta mwanamke mtu mzima wa traditional mambo ya foreplay na nini na nini, vile ni vitu ambavyo yani mwanamke ukimwambia baby sasa hivi inabidi tukaoge kwanza, hiyo bibi anaweza akachanganyikiwa, lakini hii generation ya sasa hivi man, kama ukuta ungekuwa unaweza kuongea, ungekuwa unaongea Kiarabu, manake vijana wa siku hizi hiyo mambo ya kurukiana kama wanyama hiyo tena haipo tena kabisa, kwa sababu hata wasichana wako very vocal siku hizi, anakwambia bwana, hii ndio ninavyotaka, this is that, this is this.
Lakini sasa kama eje wasichana wako pale vocal, kwa nini kuna malalamiko? Ina maana bado kuna watu wanaendelea na hii.
Man.
Yeah.
Na hiyo unakuta mtu mwingine, samahani siwagusi watu kwa sababu eti wanakunywa pombe. Labda umepata kinywaji ndio unakuwa hivyo. Taratibu, kama unajiona kwamba pombe haikuendeshi vizuri, basi siku hiyo umekusudia hilo jambo, basi kunywa tu kidogo, kitu kidogo. Alafu kwanza raha ya mapenzi bwana, mtu asilewe. Ukitaka kuenjoy mapenzi, usiende kumfanyia mwenzio karaha, uwe mke uwe mume, kunywa pombe za kiasi.
Mhm.
Utajua unachokifanya, utaweza kumridhisha mwenzio, utajua jinsi ya kuongea na mwenzio. Lakini kama akili yako itakuwa na mambo mawili, tayari kuna pombe, lazima utafanya mambo ajabu. Na ndio maana ije hapa sasa hivi anasema siku hizi mambo haya mambo yapo, watu wanafanyiwa, na hasa wanawake wa dada. Umetoka kazini umechoka, unamsubiri mume wako, umejitayarisha, umejiweka hapo, mtu anakuja na kwa wakati mwingine amekuja wala hataki hicho kitu.
Ni kweli. Mm.
Ukimuuliza tu, mume wangu nilikuwa nimekukumbuka, basi kosa. Basi hapo nguo inaweza ikachanwa, hajui nguo ina bei gani, gharama, yani unaelewa? Basi jamani, tafadhalini pigeni simu huko
That's the animal instincts, unajua.
Yeah.
majumbani, pigeni simu. Namba yetu ya simu ni 816-986-0665. Tafadhali piga simu GENN Radio. Na mimi ni mtangazaji wako naitwa Dada D wa KC, na ukinipenda unaweza kaniita D.
Sawa sawa. Maura, wewe ulikuwa unasemaje kuhusu?
Yeah, mi narudi pale pale tena katika mawasiliano. Unajua kuna wanaume wengine wanarudi saa 8 za usiku, lakini anakuwa anampigia mke wake yani kipindi chote wakati anakunywa pombe. Bwana vipi? Unaendeleaje? Narudi, karibu narudi. Unaona? Kwa hiyo mtu hata akirudi unakuwa huna zile hasira za kumsukuma mtu.
Umejitayarisha?
Yes, unakuwa umejitayarisha. Yeah, kama
Bima, umenigusa sana kwenye swala la kwamba unapiga simu kila wakati. Mimi nimefurahia sana kwa sababu umenigusa. Kuna jambo moja mimi huwa nalifanya na huwa napenda hata mabinti nao kwenda kwenye show zao, najaribu kuwasisitiza. Ni vizuri sana, ndio maana tuna simu siku hizi, tuna mitandao kila kona. Jaribu kuwasiliana na mume wako, jiweke wazi, mwambie mume wangu mimi siwezi kulala kama wewe unachelewa kurudi.
ni kweli.
Basi wewe unachokifanya kila dakika 20 unapiga simu, mume wangu uko sawa? Mimi nakusubiri, unajua unanitesa.
Mhm. Mhm.
Jamani, pigeni simu GENN, tafadhali pigeni simu.
Mambo mazito haya ndugu yangu.
Huyo ni dada D.
Mambo mazito yanataka nafasi, na huyu ndio D wa KC, ukimsikia
Sawa sawa na
AJ ana sweat hapa.
mwingine vipi? AJ ana sweat pamoja na kuwa hapa tuko kama Njombe, lakini si ana sweat. AJ, unaonaje maneno haya?
Easy, easy.
Ni mazuri kumwambia mtu awe na karaha?
maneno yaani na mi hapa na kalamu na karatasi na chukua chukua notes hapa. Inabidi yani mambo mazito.
Na kina dada pia, eh? Hata kama kaka kaenda mbali. Unajua saa ingine wanaume huwa wanaamua kutoka karaha, kwanza kelele, akirudi makelele, hana amani.
Mhm.
Mambo hata kama ni ya uchumi sio mazuri. Kwanza kama mambo ya uchumi ni sio mazuri, ndio mwanamke unatakiwa urudi kabisa matawi ya chini.
Mhm.
Umwache huyu mwanaume akili yake ikawe sawasawa. Akirudi makelele, mfukoni hana kitu.
Anachanganyikiwa.
Anaamua kuondoka kwenda mbali na hana wala hafanyi kitu chochote. Sasa wewe rudi matawi ya chini, usifanye kelele, na mazungumzo yaje mchana, yasije usiku time ya kitanda.
Mhm.
Tafadhalini kina dada, mwache huyu kaka, akirudi mkaribishe vizuri, hata kama karudi saa 11.
Mhm.
Hakikisha msafi, umepiga mswaki wako vizuri, kanga yako umeiweka pembeni.
Dada D hapo kazi.
Najua sio rahisi, lakini ndio inavyotakiwa.
Sawa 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 sawa.
Uone kesho atarudi kachelewa.
Ehe.
Lakini ukianza pa, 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 mlangoni, yani huyu mtu ndio kwanza unampa tiketi. Kama jana basi alikuwa hapo North Kansas City, kesho atakuwa zake Springfield.
Wow.
Unashangaa. Naona Bi Maura hapa una mawazo ya kuchangia kwa sababu unaona hii imekugusa. Wewe unaiweza hii kweli?
Ah, no, hiyo saa 11 utanisamehe dada D. Yeah.
Usiwe mkali, lazima ujue mwenzio kwa nini karudi saa 11.
Sawa sawa.
Usianzishe kelele. Kwanza lazima usikilize.
Sawa.
Na kosa lingine tunalofanya wanawake ni kuzungumzia maswala ya maisha yenu mkiwa chumbani. Chumbani jambo huwa moja tu, na ndio maana tunakataza msiweke hata TV.
That's it.
Chumbani ni uwanja wa mchezo, uwanja wa kuriwazana, kupepeana,
Wrap and shut.
Umekusikia.
kubembelezana. Mambo yanayoongelewa masuala ya maisha, sijui uchumi, sijui nini, mtaongea ukumbini, watoto wamelala, mnaanza kuongea. Mkishanyanyuka kuingia chumbani, haya tunayaacha yote.
Mhm.
Kama vile unapokuwa kazini, ukisha clock out, sidhani kama unataka kuulizwa kama we ni nesi unataka kuulizwa sindano iko wapi. Kama we ni daktari unataka kuambiwa kuna mgonjwa wako yule.
Sawa.
Nani anataka maneno haya? Jamani, tafadhali nipigeni simu GENN, mtupigie simu, uliza maswali, usione haya.
Hakuna.
Kama wewe amekugusa maneno haya, piga simu. Bima, wewe unasemaje?
Ni kweli ulivyoongea dada D kwa kweli, lakini vitu vingine inakuwa ni vigumu kidogo, lakini ndio hivyo, watu watajitahidi. Tunashukuru kwamba umeanzisha kipindi hiki, kitasaidia wengi kwa upeo mkubwa. Unaona, hii ni platform ambayo watu wengi wataelimisha ambao walikuwa hawana namba yako.
Ya, kweli.
Sisi wengine tumebahatika kuwa na namba yako kwa muda mrefu, unaona, lakini hii platform nafikiri yeah,
Kuna msikilizaji hapa. Kuna msikilizaji hapa ametext message, anaitwa Salum. Anasema angeweza kupiga simu lakini anaona haya, ila ameamua kutext message.
hamna haya hapa.
Anasema hivi, Dada D, asante sana kwa kipindi chako kizuri na tunakupongeza, yani kwa kuanzisha kipindi kama hicho utatuokoa sisi ambao tuna matatizo ndani ya nyumba zetu. Usione nyumba zilivyojengwa zimefungwa milango, kuna mambo mengi. Naelewa hiyo kaka Ali. Sasa anasema hivi yeye huwa anaamshwa usiku wa manane kalala na ugomvi unaanza katikati ya usiku. Jamani, kweli ni haki? Hebu tuelezee hili, wewe unaonaje?
Ndugu yangu, nakwambia katika mambo mengine unajua siwezi kusema, unajua kuna wasikilizaji wengi wana simu zile zikalia hapa.
Wanataka kupata msaada kutoka kwetu.
Una yeah, sawa sawa.
GNN iko hapa kwa ajili yao. Sasa
Ushaamshwa nini
Unajua
tukianza kusema
je?
kuna tabia moja ya kina dada, sisemi kama wanawake wote wanayo. Unakuta mtu unaweza kuwa mwanaume na unaweza ukawa unafanya makosa ambayo hujui, makosa yale yanajumlishwa yale. Alafu siku nyingine ambayo mwenyewe unajua umejitayarisha leo mood safi, nimenunua maua nini. Sasa ndo leo unaanza kukumbushwa, unakumbuka Jumatatu nilikwambia uje kurudi. Unakumbuka Alhamisi nilikutuma sijui uende wapi.
Mambo haya yote unayapata GNN, mambo haya yote unayapata GNN Dada D Show.
Ushaelewa? Sasa yani
Tafadhali piga simu.
sasa ushaelewa vitu kama hivyo. Sasa vitu kama hivyo vinakuwa vinamdiscourage mwanaume, anaona kila nikijiandaa kufanya romantic moment ndo yale makosa yote nilofanya mwezi mzima ndo nakuwa hukumu inakuja ile siku ya ehe, ndio umejiandaa.
Siku ya mambo mazuri. Na kaka umejiandaa. Jamani kina dada, mnasikia makosa yetu?
Sasa wewe
Tuyarekebishe vipi? Tuyaweke vipi?
ehe,
Jamani kina dada, pigeni simu. Kama unaona haya, text message, simu yetu ni hii 816-986-0665. Tafadhali piga simu GNN. Tunachukua break na fundi mitambo yuko tayari.
good.
Kansas College of Nursing is enrolling for Certified Nurses Aide and Certified Medication Aide programs.
That was hard.
Courses as short as 3.5 weeks. Evening and weekend classes available. Come see us at our new location in Lenexa or visit kansascollegeofnursing.com.
Unaonaje fundi mitambo?
Robert aongee. Eh? Aongee alafu.